Hiya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Usiku wa leo nataka hii video ifikie Wakenya ambao wanaishi upande wa Tanzania. Juu ni breaking news. Mama Samia Suluhu anawatarget. Unaona guys, anawatarget. Na usisahau guys, kabla usikize hii video, kumbuka Mama Samia Suluhu mwenyewe alizungumza na kuna mtu alikosa kusikia. Even Professor Kithure Kindiki ambaye ni deputy president wa hii nchi ya Kenya alikuwa pale. William Ruto alikuwa ashampongeza Mama Samia Suluhu. And baadaye Samia Suluhu anasema wale watu ambao walichochea vurugu ni wananchi kutoka nchi za nje. So it means ni Wakenya.
Guys, I'm reporting this because it's what I got, the news. You remember, I live in Kwale County near Lungalunga, which is the border to Tanzania. Saa hii wale wa Kenya wako Tanzania wanatoroka wanakuja pande ya Kenya, guys. It's so sad. If you have a family member in Tanzania, this is what I'm reporting. If you have any member of with Kenyan origin, don't leave Uganda, leave DRC, leave Zambia. The government of Tanzania is targeting Kenyans. They say they are the ones when waliandamana, their citizen hawakuandamana, and they want to put them behind bars. They don't care if you work as a boda boda, they don't care about anything. Right now hapa kwa boda, boda ni mbili za Tanzania, kuna Namanga na kuna hii Lungalunga. Right now a lot of people are wanatoroka wanakuja pande hii ya Kenya because the government has declared a war towards the Kenyan citizen. Guys, this report I'm telling, hata mkubwa wa polisi wa huko amesema Mkenya yote ako huko, hiyo ni tabia, hiyo tabia ya kuandamana ni tabia ya Wakenya. Watanzania hawawezi kuandamana, hiyo ni sisi tumewaletea. Hawajawahi ona hiyo tangu hata wakati Julius Nyerere alikuwa. The last time watu waliandamana siku ile Idi Amin alivamia huko. That's what the commission of police is saying there. So guys, if you have a member of your family, friends, relative or anybody who is in Tanzania, check on them. They are not okay, guys. They are not okay. You are being arrested. Unatolewa kwa nyumba kama umbwa, unapelekwa polisi. And remember this, that government is killing people, guys. The Tanzania government is killing people. Right now as we speak, 900 people are down. They are dead. Hapa kwa boda sasa watu wanarudi kwa mwenye alikuwa Tanzania ananiringia ameenda Mwanza, amerudi hapa sasa hivi. Those guys that I know, hoteliers that they work in Zanzibar, watu wamerudi pande, guys. It's dangerous. Check on your nini family. The government of Tanzania has announced war towards the Kenyan government. Check on your family, guys. I've just got friends. I have 3 chefs that I know wanafanya Zanzibar. They have just arrived. Na wamekuja na usiku, guys, because it's very dangerous. The government inasema hizo vitu zote wamefanyiwa ni kwa sababu ya Wakenya. They say their citizen could never even thought about doing whatever happened in Tanzania. They don't think that there is awakening spirit in Africa. They think it's a Kenyan. They think we have the blood of kuandamana, and that's why they are saying that. Check on your family, guys. Check on your family. Check on your families. It's not right.
If you know someone who is a Kenyan living in Tanzania or went to Tanzania for a visit, make sure you get in touch with them, because right now they are the target. If you are a foreigner, East African foreigner in Tanzania, there's a crackdown for all East Africans who are currently residing in Tanzania. If you went there for vacation, make sure you have your papers. And for some reason, they are saying that the 30-day permit, they only require you as a visitor to be there for a week, not 30 days. So right now they are changing the tactics, they are changing everything. If you remember what Suluhu said,
Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania.
The police spokesman also said this.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu.
Right now what they are doing is proving that there were demonstrations and East Africans were part of it. Especially Kenyans. We Kenyans are the ones who are being targeted, and our Foreign Affairs Ministry is doing nothing about it. Guys, look at the Standard. These are the headlines. If you know someone who is a Kenyan living in Tanzania or went to Tanzania for a visit, make sure you get in touch with them, because right now they are the target. They are being targeted. There are crackdowns being done on lodgings, on places of stay, on vacation areas. So make sure you tell your family members or your friends to be vigilant and to have their papers together. So if you can, please reach out to the Foreign Affairs Ministry in Tanzania. And if not, please Reach out to other Kenyans and get a way of communicating your whereabouts, because right now the borders are being tightened and they are cracking down on East African foreigners in Tanzania. So guys, be safe out there.
Mimi ni bulanda siko hivi. Wale Wakenya ni TZ. Mjamaa mkuu mkorada na make sure hakuna mahali mnakuruhusiana na gava. Juu wale maandamano najua hii maandamano imefanyika kwao tumechochea. Wakenya tumechochea. Na sasa pia wanataka kulipisha. Mimi naamini bulanda wanakuja tu Mkenya. Ukishika Mkenya hivi bulanda.
Kenyans, if you have got a brother, a sister, relative who lives in Tanzania, kindly put a phone across and if possible, tell them to come home because things are not safe in Tanzania as we speak. I've got information from a reliable source. Someone who has told me that the commissioner of police from Tanzania has actually declared that any Kenyan citizen who will be found in Tanzania, you must explain why you are in Tanzania, what you are doing in Tanzania, and who brought you or whom did you come to visit in Tanzania. And if not, they are going to be arrested. So what we are trying to note here is that Kenyans are being arrested in Tanzania. Reason behind it is that they are saying Kenyans are the reasons as to why Maandamano happened in Tanzania. We are the initiators. Because according to the imposter Samia Suluhu Hassan, she even confirmed it during her inauguration, her sham inauguration. She said that maandamano yaliandaliwa na Wakenya, na watu kutoka nje. So the Kenyans who are living in Tanzania are not safe anymore. I've got a good friend of mine who is busy looking for his own brother. Since that 29 till today, that boy has never come back. He has been doing boda boda. He's a Kenyan guy. So he is nowhere to be seen. So things are not safe, kindly. Even as we speak, we have people who are running helter-skelter towards the Lunga Lunga in Kwale, the border of Tanzania and Kenya, others on Namanga. Things are not going on well. Check on your brother. Tell them to come home. Our country is so safe. We have a life to live. We cannot force ourselves where we are not welcomed. But you even know we have got Tanzanians around here. So I don't know. Do they expect us also to send them back home? That's so childish. But to Samia Suluhu Hassan, even if the ICC, I'm happy it has now responded, because you have been the top performing student in Africa. You have been performing, you have got an A to be in the ICC. Congratulations to you. But please stop behaving like a drowning woman who wants to look for something to hang on. You are a disgrace to the women leadership. You are an embarrassment to the president who are ladies in Africa, because whatever you are doing is not even closer to motherhood. A woman who is so straight and someone good upstairs will not do whatever you have done to the people of Tanzania. No, that's not good. I don't know if you guys, but I'm happy that Tanzanians have been sending the information to the ICC website and they are saying, please come and take your customer. And the ICC has responded. But my information was clear. Check on your Kenyans who lives in Tanzania. It's not safe anymore.
Tonight we begin with a family in Nairobi's Huruma Estate that has been thrown into mourning following the deadly post-election unrest in Tanzania. John Okoth Ogutu, a 33-year-old Kenyan teacher who had lived in Dar es Salaam for more than a decade, was reportedly caught up in the violent skirmishes that erupted after the polls. Ogutu, who taught at a primary school in Dar es Salaam, was said to be preparing to travel back home as tensions escalated. According to the family, a contact in Dar es Salaam relayed the devastating news that Ogutu had been shot on October the 29th, election day.
Samia Suluhu Hassan, I want to just warn you to stop violating the interest of the people of Tanzania and to stop to propagate and to tell the world that the protest that was carried out on 29th of October was designed by the Kenyans. It wasn't designed by the Tanzanians. Shame on you. Shame on you. Dr. Samia Suluhu, I've never come into the a table of discussing about you. But imenikujia wakati mwafaka ambao ni lazima nikukemee na maovu yako. Umedhalilisha taifa la Kenya, umedhalilisha taifa la Tanzania, umedhalilisha kontinenti ya Kiafrika na umedhalilisha dunia mzima. Umedhalilisha haki miliki ya wakina mama Tanzania, umedhalilisha haki miliki ya waumini wa Waislamu Tanzania, umedhalilisha haki miliki sauti ya Watanzania, umedhalilisha haki miliki katiba ambaye Mzee Nyerere alipigania kwa hali na mali. Usiwahi tena kata kamwe kuleta shida zako, kushirikisha Wakenya kwa shida zako. Kama umeshindwa kupambana na hali yako, tafuta njia mbadala ya kuleta watu wako kwa pamoja. Mimi yangu ni moja tu. Naongea kwa niaba ya Wakenya, sio kwa niaba ya serikali bonoko ya Kenya. Naongea kwa niaba ya Wakenya, nawakilisha sauti ya Wakenya popote walipo duniani, kwamba Wakenya ni watu ambao akili zao sio ya kuchezea. Umevuka mpaka kiwango ambapo ama ambacho unaua kijana yetu John Okoth Ogutu, unampiga risasi 3. Mimi nataka nikuulize, Madam Samia Suluhu, Mkenya ako na nia gani na wewe? Mkenya ako na malengo gani na wewe? Mkenya ako na uadui gani na wewe? Kwa nini unaleta vita ya Kagera ndani ya nchi ya Kenya na Tanzania? Nataka nikukemee. Nataka nikukemee. Wakenya hawana kitambulisho ya kupiga kura Tanzania. Wala Wakenya hawana kitambulisho ya Kitanzania. Wala Wakenya hawana pasipoti ya Kitanzania. Mkenya amekufanya nini? Mkenya amekufanya nini? Kwa hivyo basi, tumekupa masaa 72 umsalimishe kijana wetu marehemu ambaye umetuma maaskari wako feki kumpiga mwalimu risasi 3, alafu umemteka nyara, mwili yake haipatikani popote pale Tanzania. Nitakukumbusha kwamba Ruto sio Mkenya. Na kama unataka kujua Wakenya, aidha one, toa kijana yetu mahali umemficha, na tunajua amekufa. Toa kijana yetu mahali umemficha. Two, usiwahi kamwe kuzungumzia masuala ya Kenya, haikuhusu.
John Okoth Ogutu, a 33-year-old Kenyan teacher who had lived in Dar es Salaam for more than a decade, was reportedly caught up in the violent skirmishes that erupted after the polls. Ogutu, who taught at a primary school in Dar es Salaam, was said to be preparing to travel back home as tensions escalated. According to the family, a contact in Dar es Salaam relayed the devastating news that Ogutu had been shot.
On October the 29th, Election Day. The distraught family is now desperately seeking to trace his remains for repatriation and burial, amid concerns that his body may be missing. Citizen TV's Ben Kirui with the details.
It has been 6 days of anguish for the family of John Okoth Ogutu, a Kenyan teacher allegedly shot amid post-election violence in Tanzania. 33-year-old Ogutu had lived and worked in Dar es Salaam for more than a decade, teaching at Sky School Primary School in the Kinondoni district in Dar es Salaam. His family says they received a distressing phone call informing them that he had been shot on October 29th at Goba Center in Ubungo district as protests escalated shortly after the polls.
Tumehuzunika sana kupata habari ambazo zinatuvunja roho kwa hakika. Kwa wale Wakenya wote ambao walienda Tanzania, hatuwezi dhania kwamba Wakenya wale wote walienda Tanzania ni Wakenya wameenda maandamano. Na hivi sasa kulingana na zile taarifa ambazo tunapata kutoka kule ni kwamba Wakenya wanadhulumiwa kule zaidi.
According to family accounts, Ogutu was not participating in the demonstrations. He had reportedly been in the company of fellow teachers clearing out from school as they prepared to travel back to Kenya due to mounting tension in the country.
Serikali inaweza kutusaidia watu waende huko, tujue ako wapi na vitu zake, kama tunaweza pata na yeye mwili tumzike tu.
Watuletee hata mwili mpaka kwa boda tuchukue tuende tuzike, tutakuwa tumesaidika. Juu sasa tusipompata itakuwa ngumu hata kwa familia, hata kwa watoto hawataamini kwamba baba yao alikufa.
It is believed that police opened fire on civilians in the area, and Ogutu was among those hit. His body, along with others, was said to have been taken to Mwananyamala mortuary in Kinondoni. However, the grief-stricken family now says they cannot trace his remains.
Fika asubuhi ya leo alipopata nafasi ya kwenda mchari kutafuta hiyo mwili, hawakupata mwili.
Despite attempts to seek updates, including reaching out to the Ministry of Foreign Affairs in Nairobi and visiting the Tanzania High Commission in Nairobi, the family claims that they have received no clarity on repatriation efforts or the welfare of Kenyans caught.
Bas, tumekupa masaa 72 kutoa mwili ya Mkenya mzalendo, awe yupo ama hayupo, tunahitaji mwili yake, na kama itawezekana balozi ya Tanzania kutanuka, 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 kutanuka. It will never be as usual. Tunataka John within 72 hours, leta kijana yetu, wacha.